Imehitaji uhusiano kuvunjika ili kujua nguvu waliokuwa nayo Vanessa Mdee na Jux kwa pamoja. Wakati ambapo kila mmoja kati yao amekubali matokeo na kuacha maisha yawapeleke atakavyo, mashabiki wa uhusiano wao bado hawaamini uhalisia kuwa Jux na Vanessa hawatakuwa pamoja tena. Imetoka hiyo. Jux anaonekana mwenye furaha kubwa akiwa katika penzi jipya na Naika, msichana mwenye makazi yake Guangzhou nchini China, ambaye ameamua kuacha kazi zake na kuja Tanzania kuyajenga mapenzi na Juma. Vanessa yupo Marekani kikazi na Jumanne hii alithibitisha uhusiano wao kuwa umekufa miezi takriban 9 iliyopita, lakini akasisitiza kuwa bado yeye na Jux ni marafiki. Vanessa anadai kuwa licha ya kuachana ni mtu mwenye furaha kubwa. Hilo tunaweza kukubaliana nalo kutokana na picha na video anazoziweka, japo moyo wake kama jina la wimbo wake mpya usemavyo ndio wenye ukweli wote. Kwa nini pamoja na Jux na Vanessa kuonekana kuwa na furaha baada ya kuachana, mashabiki bado wanaumia? Mashabiki wengi wameamua kushare machozi na Vanessa, wanayeamini kuwa ni mwathirika mkubwa zaidi wa breakup yao. Wengi wanaamini V ametendwa, ameumizwa na amevunjwa moyo na Jux. Wengi wamefikia hitimisho hilo, pengine ni kutokana na kumuona Jux amemove on haraka sana na Naika, huku Vanessa akiendelea kuwa single kwa mujibu wa maelezo yake. Kwa Jux kuzama haraka katika mahaba na mrembo mpya ni ishara kwa mashabiki wengi wanaomuonea huruma Vanessa kuwa huenda yeye ndiye aliyekuwa tatizo. Mimi naona V is a beautiful woman as well, wala haimaanishi kuachana na Jux kuwa yeye ana mapungufu fulani, maana wasingebaki pamoja miaka yote iliyopita. Ameandika Saada Harasi kwenye video tuliyoiweka hapa SNS ya Vanessa akielezea kuachana na Jux. Saada anaendelea, kutoendelea mahusiano ni kutoafikiana mambo mengi baina ya wawili. Huwezi kulazimisha mapenzi kama yamekwisha, na watu wawili hawa wameamua kutengana kwa sababu zao wenyewe tu, sio V au Jux kuwa na hila. Tuwaombee wote waweze kumove on and be much happier as life has to move on. Hopefully is for the best. Mashabiki wanasikitika kuona uhusiano huo uliokuwa perfect machoni mwa wengi na ambao walitarajia ungeishia kama sio kwenye ndoa basi katika kutengeneza familia umeyeyuka. Mashabiki wa kapo yao wanahisi kupokonywa kitu chenye thamani machoni mwao. Waliwekeza hisia zao kwenye uhusiano huo kiasi cha kuwajengea picha ya kutotenganishwa na chochote. Lakini huenda hakuna anayepaswa kulaumiwa kati ya wawili hawa. Na in fact Vanessa amesema kuachana kwao kulikuwa ni uamuzi wa pamoja baada ya kuona kuwa uhusiano huo hauwabariki tena, hauendi popote, hauna faida. Sababu hasa ya kuachana kwao ipo kwenye mabano na ni wao pekee ndio wanaojua ukweli, sio sisi. Kama ni usaliti, kama ni tofauti za kidini au sababu nyingine yoyote ile, jibu atakuwa nalo wao na sio rahisi wakaiweka hadharani. Muhimu wamekubali kutunziana heshima na sio kuachana kwa vita kama baadhi ya couple zinavyofanya baada ya breakup. Kwa mashabiki wanaotamani uhusiano wao ungeendelea kuwepo, pengine wanapaswa kukubali ukweli kuwa wawili hao hawakupangiwa kudumu pamoja. Lakini pia Vanessa na Jux inabidi waelewe tu mashabiki wao kuwa hakitakuwa kitu rahisi kukubali uhalisia kuwa couple hii imevunjika na uchungu wao watautoa kwa njia tofauti. Wapo watakaotukana, wapo watakaoandika jumbe ndefu za kusikitika na wapo wanaoumia kimya kimya. Kama yalivyokuwa mahusiano mengine ya mastaa wakubwa yaliyokuja kuvunjika, kumbukumbu za couple yao haziwezi kufutika kirahisi akilini mwao. Hali hii itawawinda kwa kipindi kirefu, hata kama kila mmoja akipata mwenza mpya. Tayari imetokea kwa Jux na mashabiki wanajitahidi kuizoea kapo hii mpya, yani yeye na Naika. Lakini itakuwa hivyo hivyo pia kwa Vanessa pindi atakapoweka wazi mahusiano yake mapya. Jina la Jux halitokosa kwenye posti zake na pia jina la Vanessa halitokosa kwenye posti za Jux. Kwa mashabiki walioienzi kapo yao, miongoni mwa zile wanazoziona bora, Jux na Vanessa watabaki kuwa wapenzi katika fikra zao.